Jana naingia kejani, pata mtoi wangu kadem kamelia.
Aha, aha. Aha.
Tio, I hurt myself while playing daddy.
Mm.
Ambia si ukule. No, I can't. I can't even walk. Can't even move.
Eh.
Ati namwambia sasa kukula, where did you hurt yourself?
Na,
Did you hurt your mouth? No, my leg. And where does eating get into this? No, I can't even get to the dining for my food. Kamza, did you hurt yourself? Nikauliza mboch rada hapa mtu huyu alifanya nini hatujaambiwa kama ni serious case. Unajua ile unakuwa mzazi for a minute.
eh.
Nikaona hapo mtu yeye anatupima.
Mm.
Kaambia sawa, let me get medicine, okay? Okay.
Mm.
Nikaenda nikachukua Vaseline, nikachota ka Vaseline, nikaweka kwa chupa ya rob.
Aha.
Kakuja nayo. Sijui kuna show wamekuwa wakiwatch ya doctor, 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 doctor. So yako fascinated tu na madaktari. So anajua kila kitu lazima tu uende hosi.
Eh.
So nikachukua nikamwambia let me see where you hurt yourself. Aniambia hapa kwa hip. Nikamsugua, nikamsugua, nikachukua masking tape na nikaekelea, nikamwambia now you see even bandaged, now you're okay.
Eh. Eh.
Nikaishia kwa room, nikapiga shughuli zangu, nikirudi nasikia watu wanachia, namuuliza ni nini, nampata hapo ati now I can even walk.
Ah. Ulicheza na saikolojia yake.
By the way, unajua inaweza kuwa placebo effect, like
Eh.
yeye alijua ametibiwa, hiyo ni dawa tosha.
True, true. Na,
Inaanzanga tu na akili.
It's all in the head.
Everything starts with your brain.
mm.
As long as you have umeswitch up mind yako that you won't do something, definitely you won't do that. Like, it's automatic. As long as it's here, it's here.
Yeah, that's true.
Unajua kuna time after corona, venye corona ilitufanya some of us tuka chujwa job, some of us were surviving on half salary.
Mm. Yeah.
Lazima uende job, hiyo struggle ya lazima uende job kila siku kila siku.
Yeah.
So ikafika place na kwa industry yenye mpaka nani anaitwaje huyu ministry of mwenye alikuwa anasimamia Ministry of Health, Kagwe.
Kagwe.
Kagwe akasema nini zinaitwaje, spas, vinyozi, salons sasa zifungwe.
Yeah.
Hapo sasa ndio kazi yetu ilienda hua, ikapotea na ikapotea.
Na ikapotea. Mm.
Sasa tunaanza kudeal na the fact that we are employed, we don't have a source of income,
Mm.
na hapo ndo ulikuwa unategemea like everything. Then I started using to nini tunaitwaje, I started trying to find things that will numb my feelings,
Livelihood yako.
Mm-hmm.
my emotions, ndio nisifeel the huge impact of kupoteza job, kukosa nini, a source of income.
Mm-hmm. Kupoteza job. No. Yeah.
Like nilikuwa naamka asubuhi na nini vitu zangu, narudi na doze.
Yeah.
Like nilikuwa naitumia,
Wow. So nini ilikuwa inanumb hiyo effect?
nilikuwa na at that time nilikuwa na smoke, nilikuwa na smoke.
Okay. Yeah.
So ilikuwa inafanya nina doze almost the whole day.
Crazy. Crazy.
Naamka, so unajua nimeamka around saa ngapi? Around maybe saa 5.
Mm.
Nimeamka, nimesmoke, nimerudi nikadoze. Alafu tena nini ni smoke tena jioni, ama beshte yangu aniite, ah, kuja tuende tukunywe, to pass time, na push time.
Una push time, una pass time.
Then the cycle
Bado
Continues.
inaendelea tu, ina continue.
continue.
Naamka asubuhi na smoke na doze, naamka jioni kitu kama saa 1 hivi, na kula ama na smoke, narudi na doze hivo.
Ina numb for the moment, lakini
Ina numb for the moment. I did not want to think about it because I was afraid of the things that I'm going to do. Unajua job at times kama umetegemea one income inakufanyanga ukue comfortable in one place, and ukianza kutry kujitoa kwa hiyo comfort zone inakuanga so uncomfortable.
True.
very hard, very hard.
Hautaki
Yeah. Ah, kunakuwa na uoga ya kutoka kwa hiyo comfort zone.
na hiyo fear inakufanya ukuwe hata paralyzed.
True.
Literally you can't do anything because part of your brain tells you you have to, like, unafaa kutoka kwa hii comfort zone. The other part of the brain inakwambia unatoka ukienda.
True, true. Unajua hata
Cheki we kabla uongee. So che guest ajiintroduce tu vizuri.
bana.
Guest sasa ashakuwa mwenyeji.
Ukiona umeletwa tena sana.
Ni venye ni smart.
Tushako. Thank you. Hawajai ni compliment on air, so.
Bana, don't let it get in your head, sawa.
Kidogo jo kureplace.
Hi guys, so naitwa Martha Wangari. I'm a plus size model. I manage a spa, salon and barber shop. I'm trying, saizi ndo na try ku get into the digital space, digital marketing, digital content creation. Imekuwa a good journey. So we're hoping for the best. Plus I have other things that I'm doing. I'm an entrepreneur. So if you have businesses.
Hapo sawa. Ukisikia kina Mwende pale social media ndo kina hawa. Bana. So haujui Mwende utajua tu siku moja.
Kina Mwende ni nani? Sijui.
Ani
Utamjua tu anaitwa Fei Mwende, utamjua. Ingia pale Twitter.
watu wa Twitter ndo wanamjua. Anyway.
Twitter ni ngumu.
Anasemanga, do you know I have a barber shop and mi hunyoa. Alafu anainama hivi. Mi hunyoa, sasa unashindwa, ai.
Z, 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 Z. Yetu si hiyo, yetu si hiyo.
Wanage,
Yetu si hiyo, but yeah, yetu si hiyo, but
hapo sawa. Nice.
Aya, karibu kwa show.
Wamama wanalia na kushaga meno. Vosti mzee mnyama hapa. Hai.
Drew.
Hapo sawa.
Okay, the reason nimesema hiyo story ni sinakumbuka hiyo kitu tulikuwa tunasoma hapa, msee alishare na sisi.
Yeah.
One of our watchers alitutumia kitu akatuambia anaweza taka kusikia take yetu on each and every point kama tutaweza kuzichambua. So moja ilikuwa we created a pill for every illness.
Oh, nice. Ilikuwa inaitwa the silence?
The silent pandemics.
The silent pandemics. Huo mjamani msmart sana.
Na sasa
Na amezi list best. Ni mob. Tutashare maybe kwa socials and then mcheki.
Tutapitia zenye tunapitia. Kama yenye ametoka kuongelea ni we numb our emotions with food, drugs and alcohol, which makes the emotions come back even worse. Hata hiyo ndio kitu nilikuwa nikuulize. Sasa after hiyo cycle, hiyo kitu ulikuwa na deal nayo ili haikuisha, si ndio?
Haikuisha. Unajua, the worst thing is you do that for like a week and then after that week wako like lazima ni stop.
Yeah.
Una stop for like 1 week, alafu una miss hiyo ako ka comfort fulani, tena unajirudisha, then unaanza kujiblame.
Unarudi.
No.
Na funny enough.
Blame inaanza hapo, alafu unaanza kujichukia.
Mi nikiwaambia ni nini unambingi my sorrows, mtani judge, lakini mimi ni judge.
We tunajua.
Kwani mimi nini? Mimi nikiwaga na pressure ama stress ama nini, sex for real, like
God, I had asked you before. Guide this one.
Guide this one.
zi
Guide this one.
Mbona
unaona nimeshindwa, amesema full drugs and alcohol, nikashindwa hapo, sijaona hapo yangu.
Mbona hakuna sex? Ukiwa na stress na bado inaamka.
But kunao watu who we have different coping mechanisms.
Ajabu. That's true.
Unaweza pata yangu maybe at that time it was smoking, yeah, amesema it was sex, maybe yako it was alcohol. Ama as in we human have different coping mechanisms. So yako ni nini gani kwanza Drew?
Kwanza before tuende hapo, acha nimekumbuka story
Zi yako
Zi,
fulani.
ni kwanza tuambie yako before tuambie story.
hakuna. Zi, tuambie yako before.
Copy.
Nimekumbuka story fulani nikisahau. Sasa kuna best yetu Mlami. Coping mechanism yake at some point ilikuwaga kucycle. Ashaiwaambia mbona aliacha kucycle?
Alidunda.
Zi walipigwa mob na watu wa mat.
Oh, oh.
Ashaikwambia hiyo story?
I think ashaisema, hata alisema kwa hapo hivi kwa podcast.
Guy.
So kama uijui, walikuwa na ile wanachukuana na boys. Ni aje mfika ile masaa cycle, wana cycle wanatokea. So walikuwa Ngara. Best yake ako juu ya bike mawili, anaenda akifunga barabara. Mat nyuma zinampigia honi, unafunga njia bana. So si akaongelesha na mbaya na makanga. Wakaanza kupigana. Mlami alikuwa nyuma kidogo, alikuwa na zile fat bike waga na miguu kubwa, so hawezi enda mbio. So by the time anafika hapo anapata boys wake anakandwa. Si akaingililia akaanza vita juu ile hata jui ni nini umeingilia juu unaona ni boys wako. We jua gari zote zilikuwa zinapita hiyo stage juu makanga wote wanajuana.
Yeah.
Walikuwa wanawapiga, wanawatupia mabike, wanagonga na hizo bike zao.
Ui.
Si alikuwa amefurafura uso for like a week.
Akaacha kucope na mechanism.
Akacha
Akaacha coping mechanism ika.
Ikakuwa ni disastrous.
Oni siku hizi utambi.
Bana ya corruption. But nini, Mi coping mechanism yangu, it's very rare for me kupatwa na stress. Naweza work under pressure nini. Unaona?
Performs well under pressure.
I perform well under pressure, but ni very rare kwa sababu nakuanga super hyped 24/7. And at the same time nakuanga na wase wenye wanakuanga, najua kuchoose my friends, and at the same time najua kuchoose wase wenye nataka kukaa karibu nao to an extent. For me nikikuwa na stress, nikiambia tu mse fulani ni rahisi anisaidie kusolve, nikiambia huyu mwingine ni rahisi and then mi huongea story zangu kwanza. Nikiwa na stress ndaambia mse and then atanisaidia kui. So ni very rare unipate niko stressed out, very very rare.
Mimi
Ukipata tu niko stressed kabisa, either do ama seketa ijacheza for a while. Walai bilai, mi kwani siwezi sema ukweli yangu?
ndo maana tukirecord show last time ulikuwa umetubondea hivyo. Noma ilikuwa nini? Ulikuwa umenyimwa?
Sijawahi bonda. Maybe hiyo siku nilikuwa nafikiria hard, labda topic ilikuwa mathematics, algebra.
Mwalimu wa maths anasikia kitu una cope nayo.
Bana, mi ni very rare. Mi nini topic yenye ilini hold kwa hii stuff.
Wait, nani Drew hajatuambia coping mechanism yake?
By the way,
Mi napenda kuwa peke yangu.
unataka tu kuwe solo.
Naweza hata zima simu ama ni forward calls. Nikae pale na movie yangu freshi, nitulie.
So movie ndio coping mechanism.
As long as niko solo na niko na movie hapo ama series engaging.
Hawezi jimada.
Aizi.
Oh. Juu unajua watu hupenda kukaa peke yao jo.
Alafu
Introvert.
Unaweza anza kufikiria hivi useme na nikijidunga ndo anione huruma. Acha nijidunge.
aizi. Hainaga hizo.
Oh yeah.
Inakuwaga ile ya kwa sababu unapata 24/7 uko na engagement na people around you, hata hujapata chance ya kukaa peke yako uprocess.
Yeah. Okay.
So ndo coping mechanism yangu ni ile lazima ni recharge
Oh.
Oh, ndo uweze ku oh.
ndo ni serve the world to ile extent naweza.
But ikifika place mpaka mtu anajimada, unajua venye ni serious.
Yeah, that's true.
Honestly. It's very serious.
But unacheki niliona venye amesema ni true. I think pia wewe na nani na Mlami ni almost the same kwa sababu the last week yenye imepita mmekuwa so stressed, job and then your personal lives, your friends, nini hivo vitu mob zilikuwa, you guys went under, muli deep ile design hamuongei sana kwa socials, hamko sana kwa socials hivo until ile time yenye mulimaliza hizo makazi zenu and everything ndo mka resurface. Hadi nikasema hivo I think venye amesema coping mechanism hiyo inakuanga kujiweka tu, kuwithdraw na kukaa nyinyi hivo.
Kuna watu wako hivyo. Una withdraw, uwezi?
Mi siwezi ati nikae hivi peke yangu naweza ona ini njwanga bude, twende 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 tutafute shughuli. Ama ini njwanga tujidii. Kujidia ni kujiwangu, unaona?
Hawezi kaa solo na rimis kwa nyumba na isurvive.
But mi hata mama hawezi kubali hivyo, anakuwaga tu ready kucope na my mechanism. Ananielewa, unaona? Bana, no wonder atakagi nikikaa mbali sana. Kisikia niko out of the country then niko na stress, atafadhali.
Bro, lakini kama huwezi enjoy company yako, watu watakuenjoy kweli?
Funny enough ni mimi mi imagine naweza kaa kwa peke yangu na nianze tu kufikiria vitu mi husema, nianze kucheka ama nianze tu kukaa nifikirie kitu niliambiwa. Like mi huenjoy tu kila kitu, mi huenjoy life tu, unaona venye inakaa mikam tukukiwa na ngori ni ngori, sasa tutafanya nini? Si ni ngori? So mi hata nasemanga God forbid my dad apass, mi naweza shindwa kulia na nishindie tu nimesmile na wasee, nione wasee wakilia nishindwe kulia like mi sijuangi kukua sad hivyo rahisi. Shindwa, the only person anaweza nifanya nikuwe sad, mi hata sijui.
Nikusaidie mic.
Ndaitinga tu, sijui for real, like, maybe mi ndo maybe sijapatana na disaster serious, sindio? Lakini sahii mi niko 30 something, mzee.
I think pia ni venye tu una take life. Si ati lazima upatane na kitu
Si lazima.
Si,
serious ndo ukuwe sad ama ndo ulie.
bana, juu nimepoteza job, tulicheka hiyo story na tukasema tutafute ingine, ala, kwani sa tufanye nini, unaona?
Ni life goes on.
Life goes on.
So kwa hizo silent pandemics ni gani ulikuwa unasema?
Yeah, so yeah, kuna huyu guys, kuna ingine limesema people watch mainstream news to keep us informed when they're
Incentivized.
incentivized, sorry, to keep us angry and scared. Hiyo ni number 20, right? So nilikaa hivi, hii story imefanya nikafikiria sana, kwa sababu every time we are watching news, right, there's always something to trigger our emotions nowadays. Every single time tuna watch Citizen, lazima tuonyeshe Kuria akituweke emotions, right? Amesema kitu fulani, tuende tujichimbie mafuta, ina trigger emotions, unaona? Aya, ukiangalia news yenyewe, every time kitu yoyote inafanyika, wanatry kutrigger emotions. So unapata every single time news haiportray the real thing yenye inafanyika. Of course inaongelea vitu zinafanyika, but they are really trying to push some agenda, right? Mainstream imekuwa incentivized na wasee kadhaa kwa nation kuongelelea certain topic ama kudrive a certain narrative.
Kupusha certain agenda.
So I was explaining something recently, I don't know kama viewers wanaweza kumbuka. Tulikuwa tumebongea, unaona Kisumu na Kiambu, we listen to two different news. News yenye tunasikia Kisumu na news yenye tunasikia na Kiambu, they are two different. Si mimi ni Mjaluo, nasikia saa zingine Ramogi, na mi niko hapa Kiambu nasikia news ya Kikuyu na venye zinaendelea. So in Nairobi, in Kisumu, mostly utaambiwa, tuseme kama nilikuwa nimepeana example, kama Raila tuseme alifanya something, right? Amesema hii talks inafaa iongelelewe in a certain way, tunafaa tukuwe na maandamano. In Kisumu watasema Raila anatry kutupigania tuweze maisha iweze kushuka chini. So wase wa Kisumu, they will always love Raila. Ukikuja huku Kiambu utaambiwa Raila anatry kuharibu businesses zenu. Unaona, Raila analeta maandamano, businesses
Ah.
Oh.
ziharibike. So the true story ni kuna maandamano, but hii maandamano imeongelewa in two different perspective. So unapata every single time Kisumu itashindia imechukia wase wa Central, wase wa Central watashindia wamechukia Wajaluo kwa sababu, ama wase wa Nyanza wakiambiwa nyinyi mna try.
Na watu wa Central.
So that narrative will always nini, create a wedge between both of these communities.
Na ukasema wewe utaingilia hapo unite.
Exactly. Mimi sasa mi nawaambia hivi, Kikuyu ladies,
Ukasema Kikuyu ladies, brown skin.
brown skin girl, hatuko hapa ku break your hearts, but kusema ukweli, so right now there is no, for you to get the true story or the true picture ya the mainstream media venye inatuambia, lazima mwenyewe ujifanyie research.
Doesn't matter.
Si hata umeenda far. Kuna ingine niliona ya kitu imeinventiwa Kenya na inashoiwa na news nini, news channel ya majuu. Wamekaa kufollow hiyo story kama ka documentary. Mi nashindwa mbona media house yetu ipresent vitu kaa hizi kwetu.
Because it's not the people who are incentivized.
Wanatuonyesha tu watu wanapigana, politics 24/7.
Politics. Exactly.
Mapolitician wamekuwa maceleb.
Bro.
By the way, unaona nini inaitwaje, ilikuwa on Wednesday.
Yeah.
Waki nini, Wednesday ndo ilikuwa one year anniversary ya nini, hii gava yenye tuko nayo saizi.
Yeah.
So nilikuwa na watch news. Ndio ikakuwa a heated argument about petroleum venye ina rise, nini nini nini.
Yeah.
So the next day nilikuwa tu naiwatch briefly. So the next day ndo nikaingia Twitter, nikaanza kucheck.
Yeah.
Then nini, under one of the guest mwenye alikuwa ameinvitiwa hapo, kuna mse mwenye alikuwa amecomment, just nini, a comment, alikuwa ameka link ya why what may cause petroleum to rise.
Yeah. To rise. Yeah.
So nikaona saa zingine it's just because personally after nilishasoma hiyo article, nikaona kuna countries zingine zenye tunadependia on petroleum zimefunga nini, refinery zao.
Yeah. Yeah.
Kuna nini, dollar ina increase karibu almost every time.
Every time. Yeah.
So kuna so many factors nini behind that causes the nini yo nitoje rise.
Yeah. You rise. Yeah.
So kama wewe hauta understand and make your own research, you will be so quick to judge and be triggered, but and blaming others.
And be triggered. Yeah.
True.
But in fact ni wewe mwenyewe, you haven't done the adequate research that is needed for you to understand why this is happening, why this is happening right now.
True.
So in as much as we read everything, we read everything from the tabloids, tuna nini, every day we're exposed to new information, like kila siku. You just need to like take 5 minutes and do research on your own too.
On your own.
Usikuwe tu kenye
True.
Hey,
unaambiwa unaitake as it is.
Unasikia. It's very true kwa sababu napendanga kuna show ya Ian inaitwa Hot 96 ya kuna majamaa wanakuanga na show yao, I think nimesahau jina yao, kuna a panelist hawa si wana breaking it down news without being
Bias.
Biased.
biased and favoring any party. Hadi unaangalia hivi unaona we really really have a problem in our mainstream media.
True.
Yes, hiyo.
Hata imeni bring to point fulani iko kwa hiyo Silent Pandemics, I think point 13, that we believe our feelings are facts.
Yeah.
Oh yes.
As long as mi najua hivyo, na as long as hata nikidrive na anga niseme ati mnafaa kuamini.
Kwanza, yeah. Kabisa kabisa. Na huo nadhani kwanza kwa nini our political temperatures zinakuwa zimerise hivyo? Kwa nini our relationships hazikuwagi
Driven by
Because
zinawaka?
kwa sababu ni
everyone believes whatever they believe, it's facts.
Yeah, that's true.
feeling yako ati ni fact.
And you want by the,
Ni fact.
Kila mtu astand nayo.
nini, kila mtu anastand nayo.
And it's not the case.
Na by the time nakuja kukuambia alafu wewe you have a different opinion, I get angered by the fact that you have your own, you're my enemy for
You're my enemy now.
Inakuwa we ni enemy.
having a different opinion, which is not the case.
Exactly. Aside from the fact.
Me I don't understand kwa sababu sielewi kwa nini hatujui dynamics kama hizi, kwa sababu hakuna venye msee atakuja niambie kitu na ikuwe ni gospel truth hadi tunakosania maneno yenye tunaweza agree to disagree na kila mtu aridhike na hiyo story. Kama wewe unapenda a political wing, si lazima tukue ma enemies ndio vitu ziwork. Kama wewe hii relationship haiwezi work kwa sababu maybe mi napenda certain things, wewe hupendi certain things, those your emotions, keep them to yourself. Wacha tufikirie rationally na no wonder tunabebwa hivyo mafala na mapastors, si ndio?
Na mi uliza wasee, what do you lose by kunyamaza usikie opinion ya msee akufunze? What do you lose?
Unaona ni kama umebebwa utoto, unaona umebebwa ndogo.
Na kuna effect gani una put in place by enforcing, by hapana mi ndo najua, unasaidiaje watu? Na si fact.
Imagine
Si,
Like source, ati source ni mi ndo nakushow. How?
it does. It only proves how backward minded you are. Because if I can't, sisi wote some of us, sita generalize, but wengine walienda shule, wengine hawakuenda shule. There is a reason as to why both cases happened. Unaona? Na kama ukisha graduate ama ukisha, kama hujaenda shule, you definitely need someone to show you around. As in, hatuta keep tuki blame others for our mistakes.
That's true.
Unaona? Kama mimi saizi sijui kitu, it's upon me. Kama leo tulikuwa tuna shoot kitu fulani hapo na Mlami. Okay, mimi siwezi fanya. Nilikuja na concept, but Mlami ndo anajua venye tutafanya. Si unaona?
Yeah.
Lazima niende kwake tu work pamoja.
Mwak pamoja
As in, kuna vitu zingine ali incorporate. Unaona?
Zenye huko umefikiria.
Ndio nini, sikuwa nimefikiria by the way. Ndio at least kitu tuna shoot itokee perfect.
Inafaa hivyo.
venye inafaa
Unaona?
Inafaa hivyo.
Kama singe, as in singe muallow yeye ku bring in his, as in tuchanganishe minds, ainge work.
ingewaka. But mi na believe, that's true, but mi na believe hiyo yote inacome tu kwa our education na venye tulilelewa tukigrow up.
Ni kama micromanagers in workplace.
Number one, hakukuwa na kuuliza maswali. Number two, kulikuwa na a lot of kushindana to an extent hatuwezi, hakukuanga na vitu ka group discussions. Wewe ukiwa primary mshaikuwa na group discussions? It was very rare. Maybe mkifika class 8 ndo mlikuwa mnaambiwa mudiscuss kupass exam.
See.
Siku discuss ile yenye siku discuss
KCSE.
Discuss kenye mmesoma.
scenario ama case study.
Yeah.
Sa tuko na vitu ka hizo.
It's very true, very true.
So ulikuwa unapatanga ukiangalia mashule, ukienda kampo ndio ulikuwa unaanzanga kulearn haya, Kumbe tunaweza kaa chini na tuwork pamoja na tuwin pamoja, because mnaambiwa as a group mfanye hii task na muachieve.
Mm. Mm.
So by the time hivyo ushajisolidify kujua tunashindananga, na kitu yenye mi nasema si lazima ikuwe venye huyu anasema, ama kenye mi nasema ni lazima ikuwe venye huyu anasema ndio ikuwe correct.
Mm.
Like ile design unaonanga ukifanya exam unaweza andika, unaambiwa explain. Kuna venye unaweza explain uipate na kuna venye wewe unaweza explain na uipate.
Yeah, true.
But in primary level ilikuwaga ni the same answer ndio inafaa ikuwe same. Kenya mzima nyinyi wote ikikuwa huyu akisema tu kitu kidogo yenye iko maybe ni correct lakini inakaa wording si same bado.
Bado.
Unaona, no wonder waliweka hizo machoices A, B, C, D. But we need to kind of change our education system. Hiyo ndio inafanya hadi we can't agree to disagree.
True, hata imeshikana na hiyo ingine yenye inasema we want to cancel others we disagree with and people who hang around others we disagree with. Yaani mpaka inakuwa na loyalty by association. Juu tulikosana na wewe na huyu ni best yako, na ni juu tulikosana juu ya point, na juu ni best yako pia yeye sasa si best yangu. Hiyo ni ufala aina gani? Una get?
Hiyo unapata si ni ile madesign unapata maybe
Hata hii cancel culture sina lie hapo.
hata kabisa kabisa. Na it's very nini rampant pale Twitter.
Juu clearly unapata hata msee ni kitu ameongelea ni kitu mnaweza ongea na iresolviwe by speaking facts, lakini kila mtu anaweka ego, kila mtu anaweka emotion.
Yeah.
Inakuwa ni mimi ndo nimesema, una disrespect ku disagree na sasa you're wrong.
Of course ina bring sasa wasi kupigana 24/7 na hate.
True.
Ndo nawaambia unaona sahii KOX, which was KOT, imethrive through that canceling culture where they cancel you. Ukisema kitu yote yenye iko astray from what society believes, then wewe ni a very bad person na unafaa ukuwe shunned kwa society and everything.
But I thought, I see, personally, I don't think it's ni fiti ku cancel people for what they believe. As in, unaona kama saizi wewe umesema wewe ni Mjaka.
Yeah.
Si, tulikuwa tunaongelelea vitu fulani hapa nini before.
Yeah.
So mi nitakucancel juu ya culture yako na yet tunaweza fanya biashara na wewe.
Pure nonsense.
It's pure nonsense. As in,
And at the same time, you really don't know me to kind of come up with some assumptions.
Assumptions, yeah, about you.
Yeah. Unaweza kuwa wewe unafikiria because my culture inasema hivi, and maybe mimi hata my thinking iko modernized ama iko on another perspective.
Yes, no, that's the reason as to why inaitwaje, ni Uganda ama ni nini? Ni Uganda ili cancel LGBTQ.
Yeah.
As in, okay, hii ni nini inaitwaje? Hii the whole topic about LGBTQ inakuanga so controversial. Unaona?
Of course.
But siget as to why someone will be punished because of who they choose to love. So saizi wewe nikupate juu uliamua huyu ndo mama. So mimi ni kucancel kwa sababu uliamua wewe ni mama, huyu ndo mama, ama tukusentence to death because you uliamua huyu ndio mama.
I make sense.
Hai make sense.
Unajua hata wanatumianga Bible ku kind of ku pass judgment on LGBTQ.
Unaona?
Wanasemanga God haku create Steve and sijui Steve and nani, Adam and Steve, si ndio?
Adam and Steve.
So walisema hivyo.
Yeah.
But in the same Bible inasema hivi, si inasema God amekupea liberty ya free will ya kufanya whatever you want to do, right?
Mm.
So mkianza kufanya hivi, you are kind of antagonizing these two statements. So nani anasema ukweli? Juu mimi kama mtu wa LGBTQ
Ndatumia hii ya free will.
naweza sema nitatumia free will. Lakini wewe mtu wa mwenye si LGBTQ utasema hapana, God hakuwa umba Adam na Steve,
Sawa, Adam and Steve.
Mm.
right? So kuna venye kuna antagonism fulani yenye inaendelea. Wacha msee nini experience imfunze.
Imfunze.
Akienda huko nyuma apate job backshot haiwezi. Arudi tu kwa Pusling.
So unaona, as in it's a world. Wacha watu waishi venye wanataka.
Exactly.
As in the same Bible clearly says tusijudge watu. Wewe sasa huwa, as in just let people live the way they want to live.
Who are you?
Unaona?
Yeah.
Kama wanataka
Kuna gava already na tugava na tukula kichwa, but when it narrows down to Who I want to love ama what I want to do. I mean, come on.
Yeah.
Why does that bother you?
Why does that even bother you? And it's not your business.
Kuna ingine.
Razma hajaona ingine na venye nikawa 1 million.
Oh,
Akitafutanga.
Oh.
Kuna yenye nishaona.
nilitoa ya kwanza.
We sit at desks then come home to sit on couches.
My God.
Mi naweza iongezea.
Huyo ni nani?
Umekaa kwa desk all day staring at a computer screen, ukae home the whole day kwa simu ama kwa TV.
Kwa simu and then kwa TV.
Unajua, that is the same, that's exactly the same thing I do like every day. Ndo nilikuwa naambia mabeshte zangu I need to get glasses.
Macho imeanza kuharibika.
Because I me 24 niko hapo tu kwa computer all the time, all the time. Alafu nikienda kwa nyumba at least ndio sitakangi kushika simu, but bado tu I'll just find myself scrolling nini nini nini.
You find yourself. And
But I try as much as possible to avoid my tablet nikifika kwa nyumba.
hata Mlami alisema anatafuta glasses. Hiyo
Because ameanza
But then it's true because
ndio ilini shock. Hadi Mlami.
vipofure. Simkunywa nini maji ya carrot.
Ni wamenicheka sana.
I mean, as in literally unashinda venye naingia job hivi hadi jioni nikitoka.
Mtakuwa mnagotana na maglasses, eh?
Niko kwa comp, naangalia nini, naangalia nini.
Ni kwa screen. Oh.
The only time natoka hapo nje, maybe na take lunch ama na bask. Unaona, alafu tena narudi ndani tena on the computer.
Yeah. Unarudi ndani tena. Crazy. But unajua kuna kuwaga na remedy ya hiyo, ni venye wasa wajui. Everything yenye iko kuna remedy, right? So mi nafanyangaje juu saa zingine nitashindia pia hapo kwa screen. Mi hu make sure number one nitatoka hata dakika kidogo tu, niende nje kiasi, nifunge macho na nguvu for like few seconds and then nifungue hapo tu nje, unaona, kiasi nikaekae and then nirudi niendelee kufanya job. Na making sure brightness ya simu yangu hata ukiangalia iko chini kabisa. Every time, anywhere, brightness ya simu yangu inakuanga chini. Hata ukinipata kwa gari, brightness yangu naweza weka brightness
Hatuongelei historia kuaffectiwa macho brightness.
macho. Aha.
Like tuko 24/7 we are consuming content.
Kwa screen. Oh, of course. Okay, ni venye ameongelelea kuget glasses.
Oh, glasses. Oh, hiyo ni part of some of the effects.
Yes, I don't. But on a very serious note, we are really trending on dangerous grounds. We hata sasa unajua huwezi ambia mtu hii anything. TV ndo inamwambia karibu kila kitu. Si wewe umetoka kutuambia yeye aliona doctor something. Hiyo ni TV. Siku hizi hata nikifunza mtu hii kitu kama hajaiona mahali pengine kwa screen, hawezi niamini. Either ni mwalimu amwambie ama ni TV.
Manze. Ama a TV.
So which we are really trending on dangerous grounds.
It's also among the silent pandemics. Yeah, we don't allow ourselves to be bored anymore.
Yeah, it's crazy. Yeah.
Is it a contributing factor, the fact that tunashindaga tu?
Rabbit hole. Of course it is. Kwanza tumekuwa tu stupid. Unajua sasa hata mtu sasa nikakupea swali ngumu utafikiria utakimbia tu kwa simu ku Google.
Hey, Google knows everything.
Exactly. Na Google iko 19 years, hata ni mtoto mdogo mnamsumbua.
Ama ukipata
Amekuwa adult juzi tu.
Amekuwa hata juzi tu.
amekuwa adult juzi tu, ama ukipata msee amepost quiz but that we solve, unaenda tu kwa comment section kuangalia answer.
Bana tumekuwa lazy.
Tumekuwa lazy.
Hata
But on the side though, on the side comment sections zinakuanga wild.
True, ndio hiyo rabbit hole unapata more and more.
ushai notice sahi ka kuna msee, huyu msee ati anafanya computer science JKUAT na ajui ChatGPT. So nikamwambia about ChatGPT, nikamwambia aliniuliza swali, nikamwambia hiyo stuff kama inakulemea, si uende tu ChatGPT uchukue hiyo swali uweke hapo hivyo.
GPT. GPT.
ChatGPT, GPT, ChatGPT.
GPT.
AI. Juu sahi kama sahi, unajua kama sahi kuna ingine inabuildiwa inaitwa Bard, si ndio? Lakini ukiangalia the moment unaingia pale, na uulize tu swali, any question itakujibu. Any question itakupea answer hapo. Hata sahii ma profesa wameanza kuzusha. Wanasema sahii yani hakuna mtu mwenye anataka kuworkia on any thesis or whatever. Unaweka tu hapo inakuandikia. Na unaweza ichukua na uweke kwa your, copy paste everything, uweke kwa your data sheet yenye unatengeneza, uchukue Grammarly, ulipie Grammarly kutengeneza kila kitu na ikutole any plagiarism na upeane.
Hey.
Manze, na umemaliza.
Very simple. Na unamaliza thesis yako na one week.
So PhD si mtapata nyinyi wote?
Ama 2 weeks. Mbaya, kila mtu atapata PhD, by the way. It's that easy, right? Hata kuandika code, unanipea code, sijui unaniambia nini nini nini, nachukua naipea GTP, naipea AI.
Shit.
AI inaniandikia kila kitu, naichukua naiweka kwa program ingine, inaniandikia kila kitu, naiweka hapo, imenisolve everything.
Guy, unajua, okay.
We are that lazy.
Kuna nini, kuna topic fulani hapo ilikuwa AI imekuja ku like ku kill, inaitwaje?
Our brains ama?
Our, si hata our brains, inaitwaje? Kama saizi, acha nipe an example. Kama saizi, si, ama kitambo kidogo before AI, wewe ungelipa msee afanye vitu zingine zenye saizi AI inafanya.
Inaweza fanya.
Unaona, kama wacha nitumie na artist.
Yeah, of course.
Saizi unaona hizi nini za AI venye zinakaa perfection.
Yeah. Hizo ma photos.
Hizo mafoto za AI.
Yeah.
Mbona niende nilipe artist while neza tumia AI na hata
Akutengeneza AI
Kugenerate.
inigenerate tu photo na hata haita ni take long, haita ni take a whole day, badala mimi niende ning'ang'ane na artist,
photo. Yeah. Unajua
Kama
hata kitu yenye imebaki
nisumbuane na yeye kichwa, sijui nifanye nini.
kuna ingine niliona ya inaitwaje, ya iPhone. Unailipa sijui ni how many dollars, inakugeneratea photos so
zako.
Shit.
zako, lakini unaipea photos zako, inazi make kama art nini nini,
Combine nini nini,
Sasa unaona hapo ni
100 of them. Aya,
yeah, exactly.
photographers.
hapo umekill photographer na umekill artists wa hawa, so chora macaricatures nini nini.
Artist. Yes.
Aya, mbona una feel ugumu ya kulipa msee ya kufanya hiyo kazi na si ati ujui ya wasee wako?
Wako
Na kama wewe ni moja wao, tunaweza kuplug. We tuambie hustle yako, tutakuplug hapa chini.
bana.
Mbona unasikia ugumu kulipa hawa wasee, yet una feel easy kuweka kulink kadi yako one time ulipe?
Ufanye ni hivyo tu ndio iko juu. Hata ukiangalia right now hizo ma AI imebaki tu kidogo, vitu zimebakisha ni vidole. Vidole tu ndio imebakisha, by the way, ikuwe perfect, juu sahii AI bado inatengeneza na vidole sita, vidole zimejikunja. Ukitaka kujua picha ni AI generated, unaonanga na vidole, si ndio? Juu inakanga vidole za AI bado hazija perfect kutengeneza vidole. But the moment ita perfect hivi, I can generate you with another guy na nitumie boyfriend yako, nimwambie huyu dem yako ni hoe, by the way, na we uachwe na nichukue bana,
Oh my God.
Ukue shoulder to
nikuwe shoulder to lean on, please,
Oh my God.
kidogo igeuze.
nilalia hapa, dick and dick to ride on, guy, mwadhani.
Yeah. Na hiyo ndo coping mechanism.
Na hiyo ni coping mechanism ya mine. Sasa unajua naweza cope sana.
Aya, pandemic gani ingine unaweza kuwa umeona hapo?
Ah, nice.
Ndio hii number 10. We eat too many calories but not enough nutrients. Nutrition.
Kwanza chakula manze, sahii chakula tunakula ni pathetic. Niliona documentary ingine juzi ikionyesha fake foods zenye tunakula na tunaekanga on the table na ziko hadi kwa shelves, na sisi tunafikiria sisi ni wangori sana. Number one, cheese. Cheese zenye tunakula haziko perfected, zinakuwaga ni fake ajab. Aya, wagyu beef zenye tunakula mnajua wagyu beef?
Wagyu beef ni nini tena, bro?
Exactly. Allah. So wagyu beef is the most expensive meat in the world, right?
Beef.
Ni beef, ni nyama ingine hizo mang'ombe tu zinatokanga Japan. Like zinakuwa reared, mafuta yake mafuta hiyo nyama inakuanga perfectly distributed na vitu ka hizo. Nyama hiyo stuff unapata inakuwaga ina aka kg hivi unaweza pata hata $2,000, 2000, it's expensive like crazy. But hata yenye iko close to home ni honey. Unaona honey yenye tunakula? Haha, mnaweza shangaa sana. Hizo honey unaziona kwa shelf mingi si asali. Hata ukaleta nini, ukaleta nyuki na ufungue asali hapo, utashangaa hiyo nyuki ikienda nje. Juu inasikia hakuna asali hapo for real.
Hakuna asali.
Iko like what the hell nigga. Juu tunapikiwa nini, crushed, inaitwa nini, crushed, tunapoa molasses inalesiwa tu kidogo na nini na hiyo honey ama corn syrup na tuvitu hadi wood, by the way, tunatengenezewa mnaambiwa ni asali. So kuna a lot of things zenye tunakula na bado hiyo tujaingia kwa vitu sasa majunk kama chipo zenye tunashinda tunakula on a daily.
Kwanza mimi.
Chipo has me on chokehold. Kuongea tu kweli, like kuna time saa zingine when I'm tired, nafika kwa nyumba, si niko like ni fries.
Ni chipo.
Hata by the way, saa zingine nimekula.
Naweza kukidnap na chipo. Nauliza tu ndo nijue kama mapema kama na buy.
But most of the time nakulanga lunch hapo saa 8. So saa 8 nikifika kwa nyumba, ah, I'm too lazy to even cook.
Chipo.
Sikuli chipo tena, no, sikuli nini ingine, sikuli food ingine past
Okuli healthy food.
Oh.
6 ni hivo, nini yangu imeshaisha hivo. So naingia tu kitanda na fries tu. Then the next day maybe hata naona saa kama sijapika leo, so the following day na mi hubeba packed lunch.
Okay.
So the following day sijapika, so definitely sibebi food, sina beba ya food, chipo tena, unaona?
Hauna food ya kubeba, so uta chipo bado.
So ndo mpaka nilikaa hivi niko like hii tabia inafaa kuisha. Nafaa kufanya meal prep ya a week, na ile siku niko nini inaitwaje, niko off day, na tena nafanya meal prep ingine for like ya kuni last a month.
Ingine.
Na hiyo na include nini, na include nutrients, as in nafanya research ya vitu zenye naweza nini.
Nyi mademu mnakuwa mmejipanga ajabu. Mi nakumbuka jo before ni kwe cuffed mtu wangu. Ati meal prep sijui nini. Ni ugali mayai wiki 7.
20, 24, 24/7 365.
Hey, zi.
Mi nilikuwa naona ugali mayai hivi. Naona tu babe. Hi. Ushaona ile design inakaa hivi na unajua juu uko single, uko kwa ka single room, unaangalia dirisha ama kioo unauliza babe umekula? Najiambia na sijakula. Ndio natafuta ugali mayai. Na sidhani I think ni juu tunakuwa tu na mashida za tunakuwa na stress hadi huwezi naona. Huwezi kuwa mbigi, si maboys wengi.
Yes. Sasa ukikula ugali mayai the whole week utanonaje?
Sifai kunaona like ugali mayai nadhani inafaa inaonesha.
Aya, utanona. Zi, utanona.
Walai. Kai.
Kwa nini?
Au utanona. Si inaitwaje, nini inaitwaje? Mayai inakusaidianga ku lose weight.
Ah, si
Si protein, si bodybuilding food.
hebu mimi mayai inakuwaga bodybuilding, kitu yenye utafanya utakuwa very na unbalanced diet to an extent wewe utakuwa tu tumbo yako maybe constipation, maybe utakuwa tu ni starch, juu ni starch na nini starch na mayai.
Body zi tufanye nini tuangalieni tu. Sasa ukideal na wait, mayai ni starch.
Starch ni ugali.
Ugali.
Ugali ni no starch, mayai ni protein.
Mayai ni tu protein. Na alafu tena iko na fat mingi sana yenye inakusaidia ufure.
But unaona, but sidhani iko na protein mob hivyo ya kufanya u add weight.
Mayai una add weight. Kwanza watu wa gym kula mayai mbaya.
Uonagi wasema gym brat venye upiga mayai. Kwanza boiled.
Mayai yenye ija boil. Kuna mwingine aki aliniambia anakunywanga nini mayai hivyo, like anaikunywa hivyo bila
Kwanza boiled. Kunao
Huyo ni
kuipika.
extremes wa hiyo side.
kuna lakini hiyo ni show off tu kiplani.
Hey, nyinyi wagumu. Nyinyi watu wa vodka by the way.
Juu usi
Hey, zi.
Hizo vitu anafanya peer pressure.
boil tu mayai ukule. Hiyo ni peer pressure
Hey.
Ati juu alisikia msee anatoshana hivi anafanyaga hivyo pia anafanya hivyo.
tu. Exactly. Wewe kula tu mayai normal, wache ujinga.
Na maybe huyo msee alimchocha tu.
Si ndio?
Hey.
Hiyo ni kierere.
Hao ndo watu huu kunywa vodka bila nini hata nini kufunga macho.
Bana, alafu sasa utanukaje mdomo ukikula mayai hivyo mzee? Babe, lakini ni mademu hupitia. Kwa juzi niliona chali fulani ako na lip, hii lip hapa chini. Mzee ni big hivi, lip yani inakaa hivi kubwa. Nikasema we, huyu kuna mdemu lamba hiyo lip. Ilikuwa inakaa gumba. Unaona hii thumb hivi.
Hey!
Hii ilikuwa big na unajua ni kubwa hadi sasa imekuwa kubwa imedunda hivi. Nikamwangalia na anatembea ni boy. Sasa nikasema yani kuna msee upige hii kitu ute. Hey, uongo mbaya.
Ukipenda mtu wako unampenda tu na nini zote na flaws zote.
Uwe. Mademu hupitia. Lakini unajua pia si chali hupitia. Ushaipataga dem jo unaenda kumpiga kisi hivi. Kumbe ako na shimo kwa meno.
Mdomo inanuka.
Aru mbaya. Unaangalia unashindwa hii ni mguu ni leo uko na bakteria mama. Si tuende tu brush meno.
Wewe unaambiaga msee aje, msee ananuka mdomo best yako.
Unamwambia gani aje tutumie peroxide tuone itafanya nini? Wala nasikia kuna kitu inaitwa peroxide, ni aje tukunywe tuone itadu nini?
Eh.
Yani unajua peroxide inaosha mdomo. Akunywa unamwambia haijafanya kitu. Ah, very nice.
Juu yenyewe hatujadedi, tutakunywa kesho na kesho.
Hatujadedi. Very nice.
Manze tukimalizia kuna moja.
Hiyo 21. We put focus too much I think we put too much focus on money, status, and not enough on health, family, and community.
Bra,
Very true.
When was the last time uliona mzai wako?
bra.
Like, asi hata mzai wako, as in you mulikuwa wewe, sister zako, like familia yote iko ina nini, mnakula, mnapiga story, mnakumbuka nini, beautiful memories za kitambo, funny memories za kitambo, mkiwa nyinyi wote.
Hata hiyo swali. Kitambo. Tukiwa wote familia. To be very very honest, I think sahi ni 7 to 8 years.
To be very honest. Sikia. Na wewe Drew?
Wewe?
Mi ndo mauliza swali, wewe unauliza mwalimu swali pia
Okay, sawa.
Bana.
tena.
Mimi juzi tu deck.
Dek.
Yeah.
Huh.
Dek ni juzi.
Deck ni juzi compared na yeye.
Oh, compared na mimi 7 years, yeah.
Oh, compared na yeye.
Na ni kwa sababu pia wase wako dispersed.
Yeah.
Si ati kila mtu ako place one time kupatana.
Aya, wako dispatched kwa sababu.
Aya, sasa unapata hivyo hiyo ya deck nimesema wote kwa sababu wao wanapatikana place, tulipatikana place moja hadi wenye wako abroad. But sasa tukiingia kwa hii next, kama mwenye hayuko abroad sasa muhesabu kwa hiyo, so unaona ni kama hayuko. Sasa hesabu venye unauliza. So deck tulikuwa na hadi wenye wako abroad, so hiyo ndo naweza sema ilikuwa sisi wote. But si upatana, kuna hata weekend fulani before nikam hapa kushoot nilikuwa kwa mzae, tulikuwa huko bro, si upatana sana.
Hey, so, sasa inaitwaje? Point nini inaitwaje? On Steve. Sasa hata mimi niliona lini? I think it was January. But nimeona wengine, not the whole family. The whole family hasn't been there like for a minute size. Unaona?
For years.
For years. Like tunaonananga tu, oh, nimepatana na huyu, nimepatana na huyu, kila mtu ako focused on
Exactly. Same case. Other things.
Hustle.
other things, securing the bag, nini, kila wakati.
Tafuta do. Yeah.
Tunasahau kuna vitu important kama familia.
Familia.
Kama tu kukaa chini.
Mi kitu inaweza fanya kwetu isikuwe possible. Mzae kucall out. Buda kupigia.
Oh.
Kwambia yeye mmeamua kunitupa. Buda kucall out na nakwambia venye iko reality, ati si wewe pekee, si wewe wa kwanza kutafuta do. Pia mimi nilitafuta do na niwalea mpaka mahali mko na nilikuwa na nyinyi 24/7.
You get? Oh, honestly, it's true.
So you to keep in check, design, always go back home. Go
Hey.
Mi so my dad anaga hizo.
back home.
Yeye atanyamaza tu. Ile siku mnasikia mtakam, anakuwaga like anatrying ku understand hadi anajitoa kwa equation, unaona? Ile design, naelewa mnatafuta don, sawa tutafute, naelewa. So but venye umeisema ni true kabisa juu ulikuwa na mi kama mzae hatujai bond hivyo sana. Na recently my sister aliniambia, kaniambia by the way, ile siku yenye dada tulikuwa tunakaa na dad tukiwa wawili, yes sana mzae kuna time walikaa pamoja because walikuwa like mzae mali alikuwa na hao na siza akienda shule, so ikabidi siza akae na dad for a while, right?
Na mzae.
So dad ati kuna siku alikuwa amekaa akiwa ameangalia tu chini, akaanza kubonga peke yake.
Oh my God.
Akasema ati we, nimetafuta pesa, nimetafuta pesa, nimesomesha watoto wangu, nimefanya kila kitu, but nimefail kwa kitu moja. So siza alikuwa anasikia tu, nimeangusha sana watoto wangu kukaa nao na kuongea nao na kuwajua, because wenyewe sisi as much as tunajua mzae hatumjui that much. Tunaweza kaa na mzae hivi na tukose story ya kupiga by the way. So mi mtafutie ma documentaries na ma movies, tunakaa tunawatch, tunacheka, hiyo story imeisha. Hatutakaa tuanze kuambia, atakuuliza tu familia iko aje nini nini hivyo, story imeisha.
No story issue.
Exactly. Si kama venye tunaweza kaa na masangu tucheke, tupige story, tufanye nini, vitu kaa hizo, by the way, nani anaendeleaje? Like masangu unapata ako so involved na anajua so much about me than my dad, unaona?
Then your dad.
Because yeye alikuwa job, alikuwa jeshi 24/7, ako out. So mkikama akikam kwa hao ako na stress zake, maybe ni mkali, mmetoka ama nyi mshaenda high school.
Hata mnamwogopa.
Exactly. Sa hizo hizo makasiriko nini, so unasema si dad arudi tu job, tukae tu na mam juu kila saa ni kelele, unaona?
Ama hizo ma PTSD za ma trauma za
Saa zingine ama akikam ni hamtaki kukaa naye juu mnajuanga hiyo ni mtu kelele, acha si tuende kila mtu kwa room. So mzae kwa room yake, sisi huku maybe mzae na mother. So vitu kaa hizo ziko zinafanya Tuna vitu mingi zinapotea.
But what I love about hii generation yetu saizi ni the fact that kuna vitu zingine we don't let them slide. Unaona? Kama saizi tunapatananga na kina T, like almost, siwezi kuambia tumemaliza almost 2 weeks bila sisi kuonana.
Okay.
Tunaonananga karibu Every week, every week tunaonana.
Every week. Yeah.
Unaona? Venye hata naona mabeshte zangu wakiraise watoto wao, it's very different from how it used to be.
To be, that's true.
Sisi tukiraisiwa saizi, you can literally see the difference how kids are punished at school. Siku hizi it's very different.
That's true.
Unaona? So at times hata ni vile saizi we are so fixated on securing the bag, but at some point mi personally nikitaka kurecharge, mi huzima simu, naenda kwa uncle yangu, 'cause he's the closest, like closest person I have saizi, au wengine wako mbali.
Family.
So naendanga tu kwake, as in na relax.
Oh. Mna relax, mnabonga. Yeah.
Hata ni vile mimi kukataa, but yeye huinsist sana nirudi home, but mimi staki.
Sai I think tuna grow mentally kuunderstand love, kuunderstand that money, as much as money inafaa itafutwe, pia we have other things on the side yenye tunafaa tutafute.
Yeah. Yeah.
Ni venye sai tuko na hiyo disconnect na mafamilia, maparents, kwa sababu maybe wako mbali and at the same time kuna vitu zingine zinaendelea, but in real sense tumeshaanza kujua, na venye tunaongea hivi means tunajua, sindio? Yeah.
Kwanza family is very important.
Kabisa.
Very, very.
Right, so hata time imesonga, majamaa.
Yeah.
Manze tumespeak hadi imetubamba excess.
Yeah, hizo vitu hatungepitia zote, but zimetubamba sana.
Hatujazipitia zote. Hizo zingine tutapost kwa group yenye una feel kama unasikia tu share na tubonge. Tunaweza bonga na pia tunaweza kualika kwa show. Ukam pia hapa hivi tuchambue hizo mastori, si ndio? Peace, wamama wanalia na kushaga meno, Vosti mwenyewe mzee mnyama.
Na ni wamama gani hao hujaituonesha wakilia?
Si hata ulilia juzi.
Gani?
Ala,
Gani?
Ala, unaulizia.
mambo gani ya mtu ambii? Mambo gani ya mtu ambii?
Ala, aliona pajar. Na mimi nikaona pajar.
Ndo maana mmeambia na mrudi na short.
Tukalia.
Huyu amenikopi.
Alafu. Na alafu unajua sasa mama hujaijuaga pillar of strength.
Ndo kidogo kidogo muombane short.
Unaangaliaga mguu yake, unaangalia mguu yangu. Yangu ni kaivi, lakini yake ni hivi, lakini mimi ndo pillar of strength. We suffer. Hapo sawa.
Drew hapa, kuna ingine nilisikia inaitwa Dia Duit, lakini ni Irish.
Okay.
But kuiandika inaandikwa hivyo, but kuipronounce I think ni Dia Guich or something. Ni a form of salamu na ina loosely translates to also God be with you.
Oh.
Oh. Wangari.
Diadui.
Dia Duit. Dia Guich.
Sasa ambia watu bye.
Siwache.
Sembea, waambie hata wewe yako, waambie Guten Morgen.
Yes.
Hiyo saa hiyo ni Kiswedish.
Sitaji.
Utajibite.
Tajiuma ulimi, man.
Anyway, Wangari, it's been real. It's always a good time.
Peace.